Yaani kule mbinguni naona kama ule mji mwanangu. Alafu kule ndio maana vibaka hawaingii na wazinzi hawaingii, kwa sababu wangetamani madhabahu yaliyoko kule. Vibaka wote wakaambiwa hamuingii, hata wazinifu hamuingii, hata wanywa pombe hamuingii. Wanaingia na watakatifu, wanaingia na watakatifu. Na ndio maana hapa duniani tunafanya mazoezi ya kusifu. Nataka nikwambie, tunapopiga hapa step, kule mbinguni kuna step wanangu, wala msihofie. Kama kucheza cheza sana, maana kule mbinguni siko step, siko step, siko step. Na kule lazima tutacheza, tutarukaruka na tutalingalinga na, kwa sababu siko step kule mbinguni. Nataka nikwambie, usiogopeshwe na kitu chochote. Walioamua wanaenda kuishi, kuna makao, kuna makao mazuri. Na ndio maana mwana mpotevu alipogundua amekosa, akasema sikubali, ngoja nirudi kwa baba nikamwambie nimekosa. Akasema nirudi kwa baba, lakini baba mwenye huruma alipomuona mtoto wake hana hata viatu, akasema ya kwamba mwanangu, ninakuonea huruma, ninaona huruma, ninaona huruma. Biblia inasema akamwangukia shingoni. Alipomwangukia, watumishi wakatoa macho, wengine wakaangalia, wakasema si huyo alichukua mali za urithi. Lakini baba akasema alikosa juu ya mbingu, akakosa juu yangu, lakini mimi kama baba niko tayari kumsamehe, na Mungu kama baba yuko tayari kukusamehe leo, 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 utakapokubali, utakapokubali, yuko tayari kukusamehe. Waimbaji wameimba, waimbaji wameimba, wahubiri wanahubiri, uko tayari kusamehewa. Na ndio maana tunaimba, na ndio maana tunacheza, na ndio maana tunahubiri.